Mjomba, we mwaga, kwa sababu amezidi. Yani mimi sina amani na maisha yangu. Mjomba wangu nisaidie, bora hata Mungu alivyoku mwaga.
He, jamani, makubwa haya. He, he, he. Vipi Latifa na huyo mzee wako? Mnakuja kunimwagia madawa mchana kweupe, wenzenu wanakuanga usiku.
Mjomba
Hii dawa ni ya kinga tu. Endapo kama anafanya mabaya kumtendea huyu binti, basi ajue kwamba itamshika hii dawa.
Mjukuu wako. Mm. Mm. Ita
Latifa kanjia na mganga nyumbani kwangu.
eh.
Namkuta mlangoni, niko ndani nafanya usafi, nachungulia dirishani na kunguta kunguta, ndo nawaona. Mungu tu kunionesha.
Eh.
Namuuliza nyinyi hapo mnafanya nini?
Mm.
Natoka nakuta wanamwaga dawa katikati ya mlango wangu. Sasa namuuliza Latifa, imekuwaje kuja kunimwagia madawa nyumbani?
Ndio. Mm.
Mimi nakuloga.
Mm.
Oh, mimi naika kinga, nimekuja na mjomba wangu haikuzuri kufanyaje?
Mm.
Kinga hiyo kwani msinishirikishe mwenyewe? Hivyo utaingia kwenye nyumba ya mtu kaeke kinga bila kumshirikisha mwenye nyumba, ulionaga wapi?
Hapana.
Kama sio mtoto huyu mchawi. Na
panga mjomba, nimechoka.
Mimi jambo moja nataka kuambia Latifa, mimi sitaki masiara. Hii dawa hakuna mchezo hii dawa. Nikimwaga hii dawa, kama kuna mtu yeyote mbaya, basi ajue kwamba atapata matatizo. Tena atapata athari kubwa sana, sio kitu cha mchezo mchezo.
Sawa mjomba,
Unanithibitishia hilo, mimi nafanya mambo yangu hapa.
we fanya mjomba.
Kwa sababu mimi nasikia uchungu sana. Kwa hiyo ni mtoto wa dada yangu mimi.
Sawa
Unaponiambia kila siku, unaponifuata nyumbani kuja kunieleza matatizo haya na yale, hii ndoa isiwe shida. Ndoa sisi tulikuoza sisi, mimi na shemeji yangu tukakuoza kukupeleka kwa mume kwa ajili ya ni heshima, lazima uwe na hifadhi ya mume na Uislamu na dini ndio inavyohitajika kwamba uolewe ili upate hifadhi.
sawa mjomba, mimi nakusikiliza wewe kwa sababu si
Sasa leo inakuja badala ya ndoa inakuja yanatokea mateso. Sasa yani kama hutaki mwambie mwanawe akurudishe.
mwanae mimi na yeye mjomba tunapendana. We fanya tu kama tulivyokuwa tumepanga.
Sasa
We fanya, we fanya tu mjomba, we fanya, we fanya mjomba, mimi nimechoka.
isije kwa matatizo. Mimi nasikia uchungu sana kwa sababu wewe na mimi na mama yako ndio nimemwachia ziwa mimi. Mimi mama yako ndio nimemwachia ziwa.
Fanya mjomba.
Kwa hiyo nasikia uchungu. Asije akafikiria labda kwamba wewe labda huna kwenu, wewe una kwenu.
Haya, we fanya dawa yako. Sawa mjomba, fanya.
Sasa mimi nafanya haya mambo yangu. Mimi sina mambo mengi na hii dawa haina mambo mengi. Atakaye kuja kufanya mambo ya ajabu ajabu yatakayompata asije tena akalalamika akamlalamikia mtu yeyote.
Sawa mjomba, mimi nakutegemea.
Haya, mimi nafanya hii shughuli. Nimechoka mimi.
Mwaga
He, jamani, makubwa haya. He, he, he. Vipi Latifa na huyo mzee wako? Mnakuja kunimwagia madawa mchana kweupe, wenzenu wanakuanga usiku.
mjomba, we mwaga bwana, tusimsikilize huyu, tusimsikilize mjomba, mwaga mwaga.
Nyinyi mnakuanga kweupe, hamna hata aibu. Hey, ama kweli aibu hana nafasi.
Ukimaliza kazi yako ndo na yeye tumpe masharti ambayo wewe unayo.
Hamna haya, hamna hata aibu. Mchana kweupe, Latifa.
Wewe unataka tumwage saa ngapi?
Unakuja kuniwangia? Eh? Leo nalalamika mimi mchawi, mimi na wewe mchawi nani?
Akuangia hata mtu mchawi anaangiwa, mchawi anaangiwa. Sisi tumekuja kumwaga dawa ya kinga, hatujaja hapa wewe si ndio ambaye unaniloga mimi?
Nakuuliza hivi, mimi na wewe mchawi nani? Kinga Yesu ungenimwaga nyumbani kwako, kwani hujanimwagia nyumbani kwangu? Hapa kwako, unaishi hapa.
Wewe si ndio ambaye unaniloga mimi?
Kwa nini dawa usiende kumwaga nyumbani kwako?
Nimwage nyumbani kwangu vipi?
Eh?
Kwani mimi nyumbani kwangu ndo kwenye mazindiko?
Kwa nini usiende kumwaga nyumbani kwako? Kwa nini hujanimwagia mimi?
Mimi nimemwaga dawa kwa sababu wewe ndio unaniwangia.
Eh? Kama sio wewe mtu gani? Umenitafuta kote usiku mchana kwa leo kama kuja nyumbani kwangu.
Mimi mama sihitaji ugomvi na wewe.
Kwa kweli kwa hichi umenishangaza.
Nilichokuja hapa mjomba, mjomba, mjomba,
Upuuzi gani mnanifanyia? Upuuzi gani nauliza?
Tutaunganisha.
Eh?
mjomba, naomba labda na wewe
We baba mtu mzima huna haya,
Tutaunganisha.
Sikiliza.
huna aibu. Eh?
Mimi sina matatizo.
Vipi? Latifa, kuja kuniongea saa hizi mchana kwamba huna haya. Alafu unalalamika mimi nakuloga, nimloga mwenzio baina mimi na wewe ni nani?
kukuangia huko sisi hatuja kuangia. Tumekuja hapa kwa sababu ya kinga. Mimi naumwa. Alonipa maradhi simjui, mimi na wewe. Wewe unakataa, mimi mwenyewe simjui. Kwa hiyo ni maana nimekuja hapa kwa ajili ya kinga. Sihitaji kusema eti nimekuloga wala nini.
Yaani unanishangaza.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kinga na ndio maana nimemleta mjomba.
Yaani unanishangaza. Kinga ungeweka nyumbani kwako sio kwangu mimi.
Niweke nyumbani kwangu vipi mama, na kati mimi na wewe ndo tunauasama hapa?
Wewe hapa kwako unaishi. Hii kinga moja kuloga mimi, eh?
Mama bure.
Nakuuliza umekuja kuloga mimi? Eh?
Sasa sikiliza mama.
Kinga hiyo ya design gani ya kuja nyumbani kwangu?
Naomba unisikilize mama. Naomba unisikilize. Mimi mtu mzima mwenzako.
Mimi mzee siwezi kukusikiliza wewe mzee mchawi, na kushuhudia kwa macho yangu mchana kweupe.
Nasema hivi. Wewe kama nisikilize basi.
Basi unyamaze upewe masharti kama
Wewe
Masharti ya nini?
huyawezi basi.
umezungumza. Wewe umezungumza, umesikika. Sasa naomba unisikilize. Wewe endapo kama ufanye jambo lolote lile baya dhidi ya huyu, vuka hapa
Vuka.
ili
Yaani mnanichekesha, siwezi.
Vuka, umefunga na milango juu, vuka.
vuka hapa kama wewe
Acha hilo geti lako likuhusu.
Mama mshari huyu
ufanye ubaya kitu chochote,
Siwezi kuvuka.
jamani nyie.
ufanye ubaya wa aina yoyote.
Umemuona?
Siwezi kuvuka. Najua hicho mlichokuwa hapa kitu gani?
Ah, mbona mimi navuka? Hamna madhara yoyote. Na wewe vuka.
Mimi siwezi kuvuka kwa sababu yaani
Sasa mbona unafunga milango? Vuka utoke.
Vuka.
usinivuruge akili kabisa. Ngoja nichukue fungu yangu ya
Huyu
Latifa, wewe vuka.
geti.
mama jamani au si?
Umeshavuka.
Subiri nifunge mlango wangu na geti langu nafunga kwanza.
Sasa ngoja nivuke mimi. Mimi navuka.
Ka.
Mimi navuka.
Kakataa.
Sina wasiwasi.
Si umemuona kakataa?
Kwa hiyo hii dawa Sio kwamba maana yake kwamba ina athari kutoka kwako wewe.
Mbona sisi tunavuka tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi tunavuka.
Yaani shida hivi, siwezi kuvuka kitu ambacho mlichokeka hapo mimi sikitambui.
We kwa nini usivuke? Ukitambui vipi na kitu kinaonekana hichi hapa, hii ni dawa.
Huyu simjui yani, mimi huyu simjui.
Mjomba wangu mimi.
Sasa kama mjomba wako wewe mmepanga tena tukamuumizia nyumbani kwake, mmemtafuta kokote mmeshindwa.
Sasa tunakuumiza kwa lipi?
Leo mkasema mje mukwange nyumbani kwangu mchana kweupe.
Tunakuumiza kwa lipi Bikambili? Tunakuumiza kwa lipi?
Sivuki. Hapo siwezi kuvuka.
Umeona mjomba?
Na ndani kwangu haingii mtu. Na geti langu nishafunga.
Huyu ni mshirikina. Kwa hiyo sasa sisi cha kufanya, sisi wewe twende.
Ushirikina mna wenyewe mliokuja nyumbani kwangu. Mliokuja kumwaga madawa mchana kweupe, maana mmenitafuta kila kona mmeshindwa.
Mwenyewe unajua unayoenda kulifanya. Nadhani umethibitisha.
Mimi nafikiri mimi nimemaliza kazi.
Kwa hiyo mmeamua kuja kuniwangia mchana kweupe.
Mimi nimemaliza kazi, nimetimiza wajibu wangu.
Sawa mjomba.
Ah, nyie nendeni.
Ase, mnaenda wapi kwanza? Mnaenda wapi?
Sisi tunaondoka zetu.
Si unaondoka?
Latifa.
Kwanza na nyie kawapeni nani hizi taarifa kwamba sisi tuko hapa tunafanya mambo yetu na nyie wa Mbeya.
Sasa Latifa, hata nani mwambie mjomba asubiri kidogo msiondoke.
Jamani.
Hawa watu wa kamera wanatokea.
Mjomba. Mimi sijui amejileta, labda amesikia ili tukio, labda
Mimi naingia zangu ndani.
Mama usiingie ndani, usiingie ndani.
amekuja, maana nao hawapoi.
Samahani bwana, sisi tulikuwa tuna zoom hapa. Tunaona umefunga mlango hapo. Unaweza kutusaidia kufungua kidogo?
Mlango wangu siwezi kufungua kwa sababu hichi kilichowekwa hapa sikijui.
Huwezi kufungua.
Kwa hiyo atakaa huko huko ndani, atakaa huko ndani hatotoka.
Nataka ni siwezi kukaa ndani.
Dawa ndo tushaweka, ukiamua kutoka utatoka, ukiamua kubaki utabaki.
Ndio nimesema hivi.
Sisi tunavuka,
Sikiliza.
Siwezi kukaa ndani, sawa?
tunarudi. Hamna tatizo lolote, tunavuka, tunarudi.
Tulia Latifa. Tulia Latifa, tulia Latifa.
Shida yako mdomo
Wewe
Hamna dawa
wako unaongea
umeshamaliza,
aina yoyote mbaya.
sana wewe.
tulia Latifa.
Latifa unaongea sana.
Anaulizwa na mheshimiwa, anaulizwa na mheshimiwa.
Ndo amuulize ampe majibu yalokuwa sahihi.
Sasa mama.
Sisi mbona tunavuka na tunarudi, haituzuru? Ina maana wewe una matatizo.
Shida unayo wewe unatoka nyumbani kwako kuja kukwanga kwangu mchana
Mama, shida yangu mimi
Aka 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 niwange aku niwange, mbona mbona sisi tunavuka?
kweupe. Utafikiri mimi mke mwenzio. Mimi nakushangaa unavyonifuatafuata namna hiyo, utafikiri tunashare mwanamume, kumbe mimi wala.
Mnapochoka sisi mbona tunavuka?
Na tukui na kauli yako ya mwanangu lale na mwanangu, naona bado unaning'ang'ania, utafikiri mimi mke mwenzio. Sio hivyo.
Hii mama mbona anarudisha maneno ya nyuma?
Upo.
Yaani hapa tumejia mengine anatuletea mengine.
Siko hivyo.
Wala sisi haya hayatuhusu.
Siko hivyo. Cha msingi mwandishi wa habari sijui nani
sasa
Sisi bwana tunataka tuondoke.
mlokuja.
mama, huyu ni mkwe wako.
Mkwe wangu.
Huyu kaolewa na mwanao.
Mwanangu tena wa kwanza.
Alikushuku kama wewe umemloga.
Ndio.
Ndio.
Na wewe ukakataa hujamloga kabisa. Lakini kwa kilichofanyika leo mbona naona ni cha busara kabisa.
Sana. Na mshangae anaivunja hiyo busara na kama mtu mzima.
Wamekuja hapa, wamekuja na mjomba huyu, wanasema hivi, wamemwaga dawa hapa. Kama wewe si mchawi, kama wewe hujamloga, vuka, utapata matatizo.
Hataki.
Lakini kama kweli umemloga, utapata matatizo makubwa sana wanavyodai wao. Basi
Ndugu mwandishi, tulia hapo. Mbona mimi navuka na narudi.
Ehe.
Sijazulika sehemu yoyote, nina kovu.
Huna.
Nimelemaa.
Hapana.
Yeye mbona havuki?
Mama, unaweza ukatusaidia kuvuka kidogo ili tuweze kuamini?
Siwezi kuvuka kwa sababu kilichowekwa hapa mimi sikitambui.
Mmethibitisha jamani. Haina hiyo, haina uongo.
Sawa? Mimi nitakachokifanya hapa, nitaingia ndani, nitapigia simu kwa sababu niko peke yangu, watoto wangu wapo, nitawapa mrejesho wote. Kitakachofuata nitachukua maji yangu ya baraka, nitakuja nitamwaga hapa, nitavuka.
Una maji gani ya baraka? Ndio katutolea maji ya baraka ili uvuke.
Sio unaelewa? Mpaka watoto wangu waje ili wajue hata kama nimezulika, kilichonizuru kitu gani na aliyenizuru ni nani.
Hebu Latifa,
Iko hivyo.
Sasa hapo umezurika.
Ngoja tupate uhakika kwanza.
Kazurika.
Hajadhurika ila sasa
Sasa anachosema anasubiriwa naye azurike.
Usilazimishe, hapa niko nyumbani kwangu.
fanya hivi, naomba
Hapa niko nyumbani kwangu, sio kwako.
mzee, mjomba, vuka kwanza tuone.
Mimi navuka, sina mashaka aina yoyote juu ya swala hili.
Afu
Rudi.
Tajuaje?
Na narudi.
rudi.
Mmejipangaje?
Vuka tena tuone.
Mmeniona mimi mtoto mdogo?
Wasiwasi wake tu yeye.
Afu rudi kidogo, simama tu hapo karibu na kwa Latifa hapo.
Mnanichekesha.
Latifa naye vuka tuone.
Navuka na narudi. Dawa hii hapa imemwagwa, navuka tena na narudi.
Mama, na wewe unaweza ukavuka kidogo mama?
Hamna dawa yoyote ambayo inazuru.
Siwezi kufungua geti langu nikavuka hapo, hicho kitu hakiwezekani.
Jamani, nadhani mmeshuhudia.
Mama, kwa nini sasa wewe unakataa kuvuka?
Siwezi kujua.
Mmeshuhudia.
Mimi huyu kashakuwa hasimu wangu, hatuelewani mimi na yeye. Katoka na mganga wake, si ndio mjomba wake kaja mpaka nyumbani kwangu. Bahati nzuri au mbaya, angeataka hayo wangenigongea. Mama, toka nje. Mimi nimekuja na mjomba. Sawa? Lakini mjomba tumeshauriana tufanye 1 2 3.
I see.
Sawa? Yeye kaja na mjomba wake na mimi na watoto wangu na ndugu zangu.
Mjomba, mimi nakuaminia wewe.
Dawa hii imemwagwa na mashahidi ndugu zangu.
Wewe ongea kauli zako za mwisho ili tuondoke.
Kama mimi nadondoka kifafa, nafanyaje?
Mimi nafikiri
Na ndugu zangu mashahidi. Leo mimi najua walichokitengeneza na mjomba wake. Mpaka leo mimi niinuke, eti niinuke tu ndani kwangu
ndugu zangu waandishi wa habari.
Hamna kitu kibaya, mbona si
kurupu nivuke.
Sawa,
Kwa nini
tunavuka?
sawa, sawa.
mkalazimisha? Hamna kitu kibaya, mimi nitaamini vipi?
Sawa,
Hamna kitu kibaya, mbona si tunaenda na tunarudi?
Wakati wewe mimi ushakuwa mgomvi wangu, mimi sivuki.
nimewaelewa vizuri.
Mimi sina bifu na wewe mama.
Ndugu zangu waandishi wa
Wapi utajuaje
Siwezi kuwa na bifu
habari.
nafsi yako?
na wewe kwa sababu mimi wewe sio mke mwenzangu.
Umenitangaza kote mimi mchawi.
Mimi nafikiri tukio hili
Wewe ni mama.
Mpaka kwenye vikoba mama unaujua leo.
huyu mama wasiwasi wake tu.
Baada ya kunichafua, sivuki.
Sasa mimi nimeelewa vizuri. Sasa mjomba,
Nimekula kwenu, hicho mlichokula kitakurudieni wenyewe.
hebu sogea pale uvuke kabisa.
Mimi navuka, sina wasiwasi.
Sivuki.
Alafu naomba nikuulizie maswali hapo hapo karibu na mama ili awe anakusikia vizuri.
Sawa sawa.
Hii dawa mjomba ni umeitoa wapi kwanza?
Hii dawa Ni ya kinga tu.
Ya kinga tu.
Haina matatizo ya hasari aina yoyote.
Kwa hiyo ina maana kama ikitokea mama akavuka haitamuumiza.
Haitamuumiza yeye, ni wasiwasi wake tu.
Ni wasiwasi wake. Lakini kama atakuwa ana hiyo changamoto ambaye mjukuu wako
Endapo kama anafanya mabaya kumtendea huyu binti, basi ajue kwamba itamshika hii dawa.
Itamshika.
Hiyo sifichi.
Lakini
Naweka hadhari kabisa.
Na inaisha kwa muda gani hapa?
Hii inaweza kachukua muda wiki moja, wiki moja na nusu, wiki mbili. Ndio ukomo wake.
Sasa mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja.
Yeah.
Si mmeshaimwaga hapa na amegoma kuvuka. Ina maana hiyo wiki sasa atakaa humu ndani, hatoki nje kula, afanye chochote.
Ndio tunashangaa.
Hiyo sasa mimi siwezi kujua.
Mama utakaa wiki yote ndani?
Nitatoka kwa uwezo wa Mungu, lakini nasubiri watoto wangu, ndugu zangu, nitawapigia simu, nitawapa taarifa.
Mimi hilo siwezi kujua.
Latifa kanjia na mganga nyumbani kwangu. Namkuta mlangoni, niko ndani nafanya usafi, nachungulia dirishani na kunguta kunguta, ndo nawaona. Mungu tu kunionesha. Namuuliza nyinyi hapo mnafanya nini? Natoka nakuta wanamwaga dawa katikati ya mlango wangu. Sasa namuuliza Latifa, imekuwaje kuja kunimwagia madawa nyumbani? Mimi nakuloga. Oh, mimi naika kinga, nimekuja na mjomba wangu haikuzuri kufanyaje? Kinga hiyo kwa nini msinishirikishe mwenyewe? Hivyo utaingia kwenye nyumba ya mtu kaeke kinga bila kumshirikisha mwenye nyumba, ulionaga wapi?
Hapana. Ndio kwa kweli.
Kama sio mtoto huyu mchawi. Na historia ya uchawi anayo huko alikotokea.
Sasa kwa hiyo
Sasa mimi ninachosema hivi, kutoka nitatoka kwa uwezo wa Mungu, lakini lazima kwanza niwashirikishe watoto wangu. Jamani, shuhudieni. Mmeiona hiyo dawa Kaja Latifa kaimwaga na
Okay, sawa sawa.
Sisi hatujaja kuroga.
mjomba. Samahani, siongei na wewe.
Sisi hatujaja kuroga hapa, tumekuja kuweka kinga.
Umeongea mimi nilikaa kimya nikakusikiliza.
Okay.
Ndo tunakwambia na sisi.
Kwa hiyo na wewe kuwa mpole na mimi niongee, wala usijifanye mapana 60. Mimi mwenyewe najiweza vile vile na ndio maana najiamini. Kwa maana hiyo na wanangu tutakapojadiliana nao, ndio subiri wanangu waje, nitatoka.
Kama unajiamini toka.
Kwa nini nisitoke? Mimi naishi humu ndani.
Oh, no mpaka waje leo. Watakufa njaa ndani.
Si ndio wanga wenzangu nashirikiana nao? Au ulijui hilo? Si ndio ninavyosema?
Ndio wasubiri hao wanga wenzio.
Basi niwasubiri. Ehe. Sasa na sitazulika mimi peke yangu kabisa, mimi si mchawi. Mtoto wangu wa kike mchawi, basi wote nafikiri tutakuwa machizi kwa barabarani.
Okay, sawa sawa.
Ila mimi sitoki kwa muda huu. Waende tu. Ila nimeshuhudia, namshukuru Mungu, alhamdulillah nimeona.
Okay, sawa. Sawa mjomba, amegoma kutoka na sasa hivi mnajiandaa kuondoka hapa.
Sitoki. Kwa kutoka sitoki.
Tutegemee nini hapa labda?
Mimi nafikiri kwanza nataka kumuondoa huyu ni sawa sawa na mzazi mwenzangu.
Sitoki.
Yes.
Maana mimi Latifa ndio mjomba ni mjomba wake. Lakini kama angelikuwa analitambua hilo hili, asingekuwa anafanya hayo mambo yote hayo.
Okay, sawa sawa.
Ni kweli kabisa.
Yeye angekuwa anapaswa, kama kuna tatizo baina ya yeye na Latifa,
Unanichukia mtoto wa mwenzio bila sababu.
Tabia yako.
alipaswa yeye kuniita mimi kama mzazi mwenzake, tukaondoa tatizo.
Chukie mimi mtoto wa mwenzio bila sababu, nimekukosea nini hasa?
Okay, sawa sawa.
Lakini naamini kwamba huyu amekuja mara nyingi sana, mara nyingi sana nyumbani kuja kunieleza matatizo yake dhidi ya mkwe wake.
Kutoa lawama. I see. Okay, sawa sawa.
Nilikuwa natumaini kwamba atakuja mumewe, maana anayepaswa kuja kuzungumza, mimi sipaswi kumsikiliza huyu zaidi.
Ni mumewe.
Nitegemea mkwe wangu ambaye ni mjomba, mume wa huyu, angekuja kunieleza matatizo, lakini muda mrefu sijamuona, na kila nikipiga simu hapa
Aje. Hapatikani.
Kasafiri mpaka WhatsApp
anasema kwamba mara ya mwisho nikapata taarifa kwamba amesafiri, yuko nje ya nchi. Lakini unajua siku zote daima nitakwambia kijana, siku zote uchungu wa mtoto huwa anaujua mzazi.
Yes, yes.
Mimi nimevumilia sana kiasi cha kutosha, mpaka mama yake tukawa tumewasiliana nimewasiliana na mama yake huyu ambaye ni dada yangu, ni mdogo wangu.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Akanieleza haya matatizo ya huyu. Nikamwambia mimi nilikuwa natumaini kwamba nilikukataza wewe kwenda kule, lakini nilikuwa nataka mjomba aje, mume wake, ili tuzungumze ili tatizo.
Okay, sawa sawa.
Tatizo linatokana na yeye.
Okay, sawa. Sasa yes.
Unaona? Kwa nia njema tu ili tuje kuondoa haya matatizo, lakini bila mafanikio.
Haya matatizo, yes.
Kwa kweli Latifa akawa anakuja mara kwa mara nyumbani. Inafika sometime namfukuza, namwambia mimi sitaki, namtaka mume wako, sikutaki wewe. Ikafika mahala nasema hapana, leo nikasema liwalo na liwe.
Naliwe.
Hii hali siku nyingi too much.
Imeshakuwa ni tishio.
Nikaamua kwamba nije naye, nije kufanya. Sina maana kwamba labda namroga mtu hapo. Hii ni kinga ya huyu binti yangu, binti ya dada yangu, ni kinga ya watu wote ndani ya nyumba hii.
Na pamoja na yeye
Haikuja kumuua mtu au kumzuru mtu wa aina yoyote.
Kinga ukamwekee nyumba ya mtu bila ridhaa ya mtu ulionaga.
Yeye mashaka yake tu au wasiwasi wake tu.
Sawa sawa mjomba. Sawa mjomba, mimi
Mimi namwambia hivi, namtoa wasiwasi. Hii haina matatizo aina yoyote kama yeye hafanyi ubaya dhidi ya huyu. Hii haina wasiwasi wowote. Na endapo kama kuna ubaya wa aina yoyote, mimi namwambia hivi, nampa, atamleta huyu nyumbani.
Sawa.
Amwambie mkwe wake.
Sawa sawa.
Mkwe, wazungumze kiurafiki tu na mwanawe, amwambie mkwe wake, bwana, Kweli mimi nilikuwa nakufanyia mabaya haya na haya na haya, lakini naomba nipeleke kwa mjomba tukamalize.
Sawa. Okay, sawa.
Mjomba, tusiendelee kukaa hapa kwa watu, tuondoke.
Mimi nitakuja namna jinsi ya kuondoa haya. Kwa hiyo mimi naondoka.
Nimekuelewa mjomba.
Ya machache tu haya niliondoka.
Sawa, nyinyi tutoke tu twende.
Sisi tunaondoka bwana.
Alafu sisi tutampigia simu mkwe wako, tutakwambia tutoke tu.
Sisi tunaondoka bwana, hatutaki mambo
Tutoke.
Nendeni wanga wakubwa mlokosa haya.
mengi. Ndio tushamaliza hayo yalobaki.
Kuja kukaa kwa eti nyumba.